Hello rafiki yangu, ni kusalimu tena. Ni siku nyingine njema ambayo Mungu wetu amefanya. Nitaifurahia binafsi na kuishangilia. Utukufu kwa Bwana, haleluya. Nimekuwa nikisisitiza kwamba Mungu wetu huyu ni Mungu ambaye ana mpango wa kutuhamisha viwango na hata viwango. Mungu wetu hafurahii kutuona tunabaki namna ile ile toka tumeokoka, toka tumempokea, toka tumemwamini. Anatamani tuwe tunatoka kiwango kimoja mpaka kingine. Na leo hii wakati ninatafakari, Mungu akawa ananionyesha katika Biblia mtu mmoja ambaye Mungu alitaka muingize kwenye muujiza wake kupitia Yesu Kristo. Mtu huyu alikuwa akisubiria malaika kutibua maji ili aweze kupona ukoma wake. Lakini huyu mtu alikuwa haingii kwenye utendaji, badala yake hajiulizi maswali sahihi. Unajua, moja ya jambo ambalo Mungu amenifundisha ni kwamba kujiuliza maswali sahihi kutakupelekea kuingia kwenye viwango vipya. Mungu wetu huyu anataka tujifunze kujiuliza maswali sahihi. Kuna watu wengi na Wakristo wengi ambao wameshindwa kujiuliza maswali sahihi. Maswali kama kwa nini Mungu napitia hiki? Hilo sio swali sahihi. Swali sahihi ni ninafanyaje kutoka hapa? Watu wengi tunakuwa tunatumia muda mwingi sana kulaumu, muda mwingi sana kujaribu kuwalaumu watu waliotuingiza kwenye matatizo fulani. Ni kweli kuna changamoto ambazo watu wengine wanaweza wakawa wamezisababisha katika maisha yetu. Ni kwamba shetani anaweza akawa ametuma maagent au mawakala kutuingiza kwenye baadhi ya changamoto tunazokutana nazo katika maisha. Lakini sikia neno la Mungu asubuhi ya leo. Mungu wetu anasema kujiuliza maswali sahihi ndiko kutakufanikisha, ndipo kutatufanikisha sisi na kuingia kwenye viwango vizuri ambavyo Mungu ameandaa katika maisha yetu. Maswali kama nafanyaje kutoka katika hali hii ni maswali ambayo Mungu anahuyatumia kutupeleka viwango vikuu. Kwa hivyo acha maswali ambayo yanakupelekea kujilaumu. Acha maswali yanayokupelekea kutafuta mchawi ni nani. Tafuta maswali ambayo yatakupeleka kwenye majibu ya unafanyaje kutoka katika changamoto ulionayo au hali ulionayo. Kwa hivyo maswali sahihi hupelekea kuingia viwango vipya.